Unajua lazima uwish Charlene Ruto congratulations. Unapata hiyo point? Uko na shida na babako, si wewe.
Hakuna. Ashindwe.
Kasongo yeye mobali na nga.
So hii point una make lazima we are happy for you. Sijui uko napata hiyo point. We are happy for you. Hizi ni vitu almost kila mtu anaweza taka ku experience.
Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Hmm?
Nyamaza mamo.
So tuna wish that as you tap in it ikuwe ni kitu italeta happiness in your life.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
You and your family.
God have mercy upon us.
Shida yetu tu ni babako, na tena ni shida political, personal, shida political.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Hiyo kiti tu ndio tunataka atoke kwa hiyo kiti, tupe mtu mwingine. Lakini as for you, we wish you well kabisa kabisa, tunakupenda in fact.
Nisamehe, unarudia kila siku.
All the best mrembo. Shida yetu tu ni babako.
No, because I feel like the next government, we will have to vet everyone. We will have to vet even your grandmother if she's alive. We will have to vet your mother. We will have to vet every person in your family.
And if there is no country for William Ruto, there is no country for you.
Because tell me why the president's daughter is illegally exporting blood donated by Kenyans for Kenyans, selling it outside there. Charlene! Charlene! Imagine. Mumesikia story, guys?
Rada?
Wacha ni calm down. Context.
We.
Kenyans have been donated blood. Unaona hivi venye tu unatembeaga unapata mahali kuna blood donation drive and you said, "Ah, let me just donate, someone might need the blood." And so Kenyans donate this blood knowing that it will help a genuinely helpless person out there. But apparently, hiyo damu imekuwa ikichukuliwa, inachangwa, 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 inaexportiwa, inauzwa. The next government, please, we are not ignoring. We are not ignoring. I think this is just a call out to every presidential candidate. No, we'll have to vet them. Guy! No, that's so wrong. Blood. You know how blood is sensitive even in the Bible, even in the ancestors.
God have mercy upon us.
But you know Oh my goodness.
Shut up, you.
What?
Shut up.
One time, that is so bad.
You. Wewe wacha wewe. Wewe. So shut up. You don't know what you're talking about.
I love you, Mr. President.
Thank you, Dennis.
God bless you.
I love you too, my friend.
Okay.
And good luck.
Na usalimie Charlene.
You people, you earn more money. I tax you more. So because I tax you more, I get more money.
Watanzania.
You cannot be serious. You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge or what. I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious. What are you looking for?
Imagine.
So, I'm sorry if I have interfered with sub judice. I may be arrested.
Jesus! Ashaenda.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Akili nilipewa, sauti tamu nikapewa.
Hii imeenda.
Na hakuna shimo siwezi jitoa.
Hii imeenda.
You can't get rid of me.
Imagine. Sai jumuiya ya mtiririko wataanza kutiririka Kenya sasa. Huyu ni kijana kutoka Tanzania, huyu.
What?
Amepita nayo. Imagine.
Emotional damage.
Ni noma, ni hatari, ni danger guys.
William Samoei Ruto. Unaambia watu waoe 25 years. Na msichana yako ni 38 years na hana bwana. Wewe William Samoei Ruto. Wewe sijui umetoa courage wapi ya kuambia sisi tuoe.
Na msichana wako sasa anazeeka 38 years. Msichana yako anafika menopause sana bwana, na unakuja hapo kutuambia sisi tuoe. Sisi kama mabachela, kama ni ngumu, bachela wanatoa maandamano yao ya bachela. Sakaja nani? Huyu mwenye hajaoa, huyu MP huyu. Salasya kae mbele yetu. Salasya kae mbele yetu. By the time unaambia sisi hivyo, Boyd Were pia hana mtu. By the time unaambia 25 years unafaa uoe kwa lazima. Inafaa umedharau hata Winnie Odinga, mtoto wa Raila. Juu mtoto wa Raila sasa hivi pia anagonga 40. Na hana bwana. So wewe William Samoei Ruto, wache madharau. Huwezi tuambia sisi hapa tuoe. Anza na kwako. Huyu mama mwenye amebeba pikipiki yako anaitwa nani? Kenneth Nyaga. Hana bwana. Wewe unaambia watu waoe. Unaambia watu waoe na serikali yako yote. Kuanzia juu hana bwana. Huyu alipewa CS, huyu Passaris, sasa Passaris. Ule Passaris amegonga 6 na hana bwana. Alafu wewe unakuja hapo kutuambia
Watanzania. Watanzania. Mumeamua ni hivyo. Tulikuwa tunadhani ni jokes, kumbe mulikuwa serious.
Wait for it. Here it comes. Almost there.
Imagine Charlene ashaenda.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda.
Imagine. Saa hii jumuiya ya mtiririko wataanza kutiririka Kenya sasa. Huyu ni kijana kutoka Tanzania, huyu amepita nayo. Imagine. Ni noma, ni hatari, ni danger guys.
Please no! No!
William Samoei Ruto.
No!
Unaambia watu waoe 25 years na msichana yako ni 38 years na hana bwana. Wewe William Samoei Ruto. Wewe sijui umetoa courage wapi ya kuambia sisi tuoe na msichana wako sasa anazeeka 38 years. Msichana yako anafika menopause sana bwana, na unakuja hapo kutuambia sisi tuoe. Sisi kama mabachela, kama ni ngumu, bachela wanatoa maandamano yao ya bachela. Sakaja nani? Huyu mloya anaitwa nani? Huyu mwenye hajaoa, huyu MP huyu. Salasya kae mbele yetu. Salasya kae mbele yetu. By the time unaambia sisi hivyo, Boyd Were pia hana mtu.